Ola, katika sehemu ya 48 niliishia kwenye mfano wa Bwana Yesu alivyokwenda kumfufua mtoto wa centurion. Naendelea hapo sasa. Kwa Bwana Yesu alivyofika pale, akakuta watu wanalia, wanapiga makelele, wanapiga mayowe, wanapiga mbiu. Yaani wameishiwa kabisa na tumaini. Wanalia kwa mfadhaiko. Lakini sio wote walikuwa wanalia kwa mfadhaiko. Walikuwa wanalia kwa mfadhaiko ni wazazi labda na ndugu wa yule mtoto. Wengine wote walikuwa wanaigiza. Walikuwa wamekodiwa kuja kuigiza kwenye msiba. Ilikuwa ni kawaida ya wakati huo. Msiba watu wanakodiwa ili waje walie. Na niliwahi kuona hata huku siku hizi hivyo vitu vinatokea. Okay? Kwa hiyo Bwana Yesu alipofika pale akaona yale mazingira, akatamka neno. Akasema, msilie, huyu kijana amelala hajafa. Wale watu wakatoka kwenye kulia na kupiga mayowe na kufadhaika, wakaja kwenye kucheka. Wakaanza kumzomea Bwana Yesu. Oh, wewe ni kijana mdogo sana, huwezi kujua yanayotokea. Huyu amekufa huyu, hakuna lolote unaloweza kufanya hapa. Yesu akafanya nini? Akawafukuza, akawachukua Petro, Yakobo na Yohana na wazazi wa yule binti, akahakikisha wanaobakia ni wenye imani, ili kusiwe na communication ya unbelief, kwa sababu unbelief inaweza kuwa communicated. Yaani unaweza kuacquire unbelief ya mtu mwingine, unaweza kuichukua unbelief ya mtu mwingine ikakusababisha na wewe ukaanza kutokuamini. Yaani unaweza kuyachukua mashaka ya watu wengine. Mambo haya, swala hili la imani ya kiasi hii, kiasi hiki ni critical. Yaani ni swala la kipekee, ni nyeti, linahitaji watu walioamini kweli kweli, halihitaji majadiliano. Kwa hiyo Yesu alipoingia na kina Petro na Yohana na Yakobo na wale wazazi, akafunga mlango, akaingia ndani, akamshika yule mtoto, akatamka neno, akamwambia, binti, inuka, talita kumi. Yule binti akainuka. Na kwa Yesu ilikuwa inatokea, yani kwenye Biblia haisemi ilikachukua muda kidogo, lakini hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Nimeongelea kuhusu patience, kuhusu subira. Ukishatamka subiri, uwe na subira, subira lakini yenye uhakika kwamba nimetamka neno, ninasubiri hili neno lifanye nini, litimie, na nina uhakika. Kwa hiyo ndivyo alivyofanya Bwana Yesu. Yule binti akainuka, akafufuka. Kuna simulizi za ndugu yangu mmoja alikuwa chuoni. Sasa walivyokuwa chuoni, mwalimu wao kwenye chuo kile, mwalimu wao mkuu, ghafla akafariki. Alivyofariki yule mwalimu, wale wanafunzi walikuwa na mafundisho yenye kujumuisha imani kwamba watu wanaweza kufufuliwa kutoka katika wafu. Sasa katika baada ya msiba ulitokea ghafla, akafariki yule jamaa. Wale wanafunzi wakaanza kujadiliana, tufanyeje sasa, tumfufueni? Wameanza discussion. Hao wanasema tumfufueni. Wengine wanasema kwani yeye alitaka kufufuliwa? Amekufa ghafla. Hakuwa amesema hayo mambo. Wale wakaendelea na mvutano, we na mvutano, we tayari nini kinachotokea pale? Kunakuwa na communication, kunakuwa na maambukizi ya mashaka. Kwa hiyo mashaka aliyokuwa nayo mtu mmoja anamwambukiza na mwingine, anamwambukiza na mwingine, anamwambukiza na mwingine, hatimaye wote wanakuwa na kiwango kimoja cha mashaka. Hawathubutu kwenda kufanya kitu kisichokuwa cha kawaida. Nimeongelea huyu Smith ni mtu ambaye alikuwa na subira, alikuwa na uthubutu, alikuwa peke yake. Yaani yeye anafunga masikio, anafunga macho, hasikii wala haoni watu wengine wanavyo respond kwenye zile action zake anazozifanya kufuatana na kile anachokiamini.
Sasa wale jamaa walivyo hatimaye, wale wanafunzi wa yule mwalimu hatimaye wakakubaliana kwamba bwana huyu jamaa hatuwezi tena sisi kumfufua, kwa sababu that particular action does not require a discussion. Ili ni tendo la imani, na kuna kipawa cha imani. Yaani ni tendo la kustukiza, mtu anafanya pap bila kuwaza sana. Ukishawaza sana, utaanza kuzingatia mambo mengine. Nikwambie mimi ilinitokea siku moja, nimepata taarifa kwamba mama mkwe kafariki. Nilikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo kitu cha kwanza na mimi nilikuwa katika kuamini kwamba inawezekana kufufua wafu. Kitu cha kwanza kilichokuja moyoni mwangu kwamba naenda kumfufua. Lakini nilikuwa mbali. Kwa hiyo kutoka pale nilipokuwa mpaka ninakaribia mpaka nafika kwenye msiba, mawazo yalikuwa yanakuja ndani mwangu, watu nilikuwa nawatazama, uchungu uliokuja kujaa ndani yangu, nikaanza kujiangalia na kusema sasa nikishindwa itakuwaje? Wale watu watanionaje? Na mimi nikawa naanza kuwa na uchungu. Nimefika pale kwenye msiba, akaniambia walishampeleka hospitali huko mbali tena. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa naendelea kupoteza muda kabla sijafika au kabla hata kwa sababu pale ambapo nilipewa ile taarifa tu ningetamka pale neno kwamba kwa jina la Yesu mama mkwe amka. Halafu nikitoka pale naimba, na sifu, na shukuru, na nena kwa lugha mpya, ninaenda kwa kushangilia. Mabadiliko yangetokea. Sinaamini. Lakini nilivyo employ kutokuamini na nikasubiri kabla sijatamka lile neno. Unatamka neno halafu unalisubiri lile neno litende kazi. Kwa nimefika, tayari nilishajawa na kutokuamini kwote. Nimefika nikakuta watu wanalia tena, ndo na mimi nimechanganyikiwa, nikabebwa na kulia kwake. Lakini angalia Yesu alipofika kwenye ule msiba, hakubeba na kutokuamini kwao. Alikuwa na mpango wake, alikuwa na ajenda yake, na lazima ile ajenda yake itimie. Kwa hiyo ndio shida ambayo nimejaribu kuelezea inatokea, inayosababisha imani, matendo makuu yasionekane kwenye maisha yetu siku hizi. Ni shida ya kutokuamini kama hapo, yani ya kukaribisha mashaka kutokana na vitu tunavyoviona na mazingira na kadhalika. Katika mfano niliotoa katika sehemu ya 47 au nyuma ya hapo, niliongelea yule ndugu, yule baba wa kijana ambaye alikuwa amepata kifafa. Yesu alipofika kwa yule baba akauliza, alivyouliza wakamweleza shida. Walivyomweleza shida, Yesu akiwa anaendelea kuongea nao akatazama, akakuta watu wanaanza kumjalia pale. Akafanya haraka, akatamka neno kwa yule kijana. Akasema kwa jina la Yesu. Kwanza tu yule kijana alikuwa ni binti, alikuwa ni kijana. Yule kijana walivyomleta tu kwa Yesu, aliwakemea wanafunzi wake. Akawaambia, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakuwa nanyi mpaka lini? Nitawavumilia mpaka lini? Alisema kizazi kisichoamini kilichopotoka. Kwa hiyo kuna upotofu na kuna mashaka walikuwa nayo. Walipotoka kwa nini? Walikuwa wanabishana na watu. Wewe una ajenda ya kwenda kufufua wafu, kitu ambacho watu hawafanyagi. Hawafanyagi hicho kitu. Wewe unaenda kubishana na watu, unaenda kushindana na watu. Kwa hiyo walipoteza muda pale. Lakini Yesu alivyoona wanakuja kumjalia wamshobokee, akatamka haraka akasema, kwa jina la Yesu, wewe pepo umtoke huyu na usirudi tena. Basi yule kijana akaanza kujinyosha nyosha na nini, Yesu akawa alikwisha kumaliza kutamka. Hakurudia rudia tena kutamka, sijui mbona tena anazunguka zunguka, mbona ananyoshosha mikono, nitamke nini sasa Bwana Yesu? Mimi hapo manake Bwana Yesu mwenyewe ni Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hakuwa na hivyo vitu tena. Hivyo ndivyo vinasababishaga mtu asifanye nini?
Asifanikiwe, imani yake isionekane. Anasema kwa sababu nawaambia yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba yametukia wakati gani? Pale mnapotamka lile neno. Lolote unalotaka litokee, unapotamka amini kwamba limekwisha kutokea. Ndio kanuni yetu ya imani tokea mwanzo wa mada hii nimekuwa nikielezea. Tunaamini kwamba tunaamini mambo ambayo tayari yapo. Sio kwamba tunaamini ili mambo yale yawepo. Tunaamini yale mambo ambayo tayari yapo, lakini tunayatamka ili yaonekane, yadhihirike katika damu na nyama. Ndipo tunapoyatamka yale mambo, tunayasababisha kudhihirika katika damu na nyama. Mungu akubariki sana. Nataka niendelee sehemu inayofuata sasa, na hapa tumeona kanuni hizi sehemu mbili. Kwa tutakapoendelea tutaona sasa Bwana Yesu alivyokutana na vikwazo, na yeye pia akiwa Mungu, akiwa na nguvu za Mungu, akiwa vile alivyokuwa, hakuweza kufanya miujiza mahali fulani, hakuweza kuponya watu fulani, hakuweza kusababisha mambo fulani yatokee kwa sababu ya kutokuamini kwa watu wengine. Kwa hiyo kama ilimtokea Bwana Yesu, ni kitu cha kujifunza hiki, maana yake inaweza kumtokea mtu yoyote. Mungu akubariki sana.